Ni siku ya 10 ya mwezi wa 9 leo 2020. Hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri na karibu nikufahamishe taarifa zote kubwa ambazo zimeandikwa katika kurasa za magazeti yetu. Upande wa gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi, moto majimboni, wagombea ubunge waibukia masokoni, vijiweni, vituo vya daladala kushawishi wananchi, majukwaa ya mikutano ya hadhara yakitawaliwa na lugha tofauti, imeandikwa hivyo. Lakini vicheko vilio waliokata rufaa za ubunge NEC, habari kamili ukurasa wa 4. Kutana na Cutting Master, kinyozi maarufu wa wanawake, hii pia unakutana nayo ukurasa wa 13. Lakini Lissu aeleza wanavyopambana kupata fedha za kampeni, imeandikwa hivyo. JPM aahidi neema kwa wachimbaji wadogo, habari kamili ukurasa wa 2. Lakini polisi walivyonasa kilo 51 za dawa za kulevya pamoja na milioni 58. Jipatie nakala yako uyafahamu kwa kina zaidi. Lakini ukurasa wa mwisho, habari za michezo na burudani, Senzo aanza kwa mabadiliko Yanga, Sven ataka mabadiliko kabla ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni mikakati hii, imeandikwa hivyo, jipatie nakala yako. Lakini gazeti Thecitizen, habari kubwa zaidi ni kuhusiana na kilo 51 za dawa za kulevya, imeandikwa hivyo, na kuna habari picha pia inaonyesha kila kitu kipo wazi. JPM ameahidi neema kwa wachimbaji wadogo, ni moja kati ya habari pia ambayo inapatikana kwenye kurasa za gazeti Thecitizen. Naomba nikupeleke kwenye michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti leo siku ya 10 ya mwezi wa 9, Tonombe awaambia ubingwa semeni kingine, adai mziki uliopo balaa, kocha Zlatko apagawisha mastaa, Senzo aanza na mambo matatu, yapi? Nakala yako muhimu. Lakini kwa Kagere Niyonzima Morrison utawakataa, utawakataa, achana na kupasia nyavuni, hapa nako kafunika. Lakini Senzo dili lake halipoi haliboi, ndonga za taifa watatu wapigwa KO fasta tu. Ripoti maalum leseni za klabu ni paswa kichwa, imeandikwa hivyo. Lakini pia ukurasa wa mwisho habari za michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti, Messi wa mamilioni, imeandikwa hivyo, na Rodriguez aahidi mataji Everton. Mimi naitwa Innocent Mashauri, nimekamilisha na kurasa za magazeti leo kupitia Morning Mwananchi. Good morning.